Natumai u mzima mtazamaji wa Maelezo TV. Hii ni Kurasa za Msemaji. Tupate kuvinjari katika kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali ambazo ni Twitter, Facebook na Instagram. Tuone nini kilichojiri. Kwa uchache tuangalie siku ya Jumatano ambapo ilikuwa ni tarehe 14 mwezi huu wa 7. Ni tukio la kumbukizi ya mwaka mmoja tangu kufariki kwa hayati Rais Benjamin Mkapa. Kongamano hili lilihudhuriwa na wananchi pamoja na viongozi mbalimbali, huku Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akifungua kongamano hilo ambalo ni kongamano la kwanza la kumbukizi ya maisha yaliyekuwa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa lililofanyika Dar es Salaam. Nisome kwa haraka haraka machapisho mawili matatu, ikiwa ni nukuu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Imeanza na kumbukizi ya Mkapa. Anasema Mheshimiwa hayati Rais mstaafu Mzee Mkapa, kama ilivyosemwa na wengi, alikuwa kiongozi mwenye maono makubwa, jasiri, shupavu, imara, mpenda maendeleo, mwanadiplomas, nguli mwenye kutaka kuona matokeo na mtetezi wa walionyimwa haki. Na nukuu ya pili hapa inasema kitabu cha historia ya taifa letu hakiwezi kukamilika bila kuwepo sura nzima itakayomweleza hayati Mzee Mkapa. Na hii si tu kwa sababu alikuwa rais wetu, lakini ni kutokana na mageuzi makubwa aliyoyafanya kwenye nchi yetu. Na moja kwa moja nikupeleke katika kipande kifupi tu cha maneno machache aliyoyasema Rais Samia Suluhu kwa siku hiyo.
Wale waliokuwepo wakati huo tunakumbuka slogani yake ya kodi kwanza, na kwenye mikutano tulikuwa tunaitana halo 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 ya Mkapa, kodi kwanza. Na kwa maana hiyo alianzisha TRA, lakini pia PCCB, taasisi ya kupambana na rushwa, lakini pia kama ilivyosemwa TASAF, TANROADS, Baraza la Taifa la Uwezeshaji, TNBC, Baraza la Biashara la Taifa, Mkurabita, Shirika la Bima au Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, Tume ya Kupambana na Ukimwi na mengi, taasisi nyingi ambazo wengine walizitaja hapa. Taasisi hizi zipo mpaka leo na zinaendelea kutoa huduma na kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Ni katika kipindi chake Mzee Mkapa ndipo mkakati wa kukuza uchumi na kupambana na umaskini MKUKUTA, sera mpya ya mambo ya nje pamoja na dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2020 mpaka 25 ilipitishwa. Hii inaonyesha kuwa mbali na kuangalia matatizo ya wakati huo, Mzee Mkapa alikuwa pia na maono ya kuangalia mustakabali wa nchi yetu kwa nyakati za mbele zaidi.
Mtazamaji, hiyo ni kwa ufupi tu kuhusu kile kilichozungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini hapa Maliki Ayubu anasema ni jambo zuri kabisa kuenzi na kukumbuka yale yote mazuri yaliyosemwa na kufanywa na hayati rais wa awamu ya tatu. Aendelee kupumzika kwa amani hayati Mzee Benjamin Mkapa. P Manuel mwenyewe ameweka alama ya moto akionyesha kwamba mambo ni safi, mambo ni moto. Ruben 28 anasema mageuzi ya kiuchumi na msingi imara tunaoona sasa ni moja ya kazi ya awamu ya Mkapa. Dalali Mbezi Beach Suma ameandika anasema mama na alama ya moto huku akipiga makofi, na Hilary Bunga ameandika anasema pamoja. Salim Teknohama mwenyewe ameandika anasema Mungu ampe pepo iliyo salama Mzee Mkapa. Rehema Rashidi Rudanga kwenye mabano diplomat, huyu anatufungia kurasa siku ya leo, anasema apumzike kwa amani Mzee Mkapa, ameacha alama ambazo tunaziishi kwa manufaa ya Watanzania wote. Nakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutembelea kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali ambazo ni Twitter, Facebook na Instagram. Nikutakie mwisho mwema wa juma. Mimi ni Adelina John Bosco. Tukutane tena siku nyingine.